Ripoti hiyo ya Vodacom inaonyesha kuwa mapato ya M-Pesa yamepungua kwa asilimia 7.6 hadi kufikia shilingi bilioni 329.6 katika robo hiyo ya mwaka.
Sambamba na dira ya Vodacom Tanzania na sekta nzima in this case, ambapo tunataka huduma zetu ziwe shirikishi, kushirikisha pia serikali kuonyesha ni mwenendo gani ulikuwepo katika zile tozo zilivyoanza kuingizwa na jinsi gani ziliweza either kufikia lile lengo au kuathiri kwa upande mwingine. Na hapa jana tumeweza kutoa ripoti zetu za financial results ambazo ni kweli zimeonyesha kwamba kumekuwa na upungufu. Kinachopaswa kufanyika ni kuendelea kushirikishana mawazo, na tumekuwa tukishirikishana mawazo na tumeona kwamba kweli kuna usikivu na nia kubwa kabisa na kuhakikisha kwamba lile ambalo linatarajiwa, kama hivi leo tunaongelea Tanzania ya kidijitali. Tanzania ya kidijitali pia inamaanisha hizi huduma za fedha ziwe za kidijitali na ziwe jumuishi. Na namna gani unaweza ukafikia hapo ni kuwa na mazingira haya ambayo yanasaidia watu kuingia ndani na sio kutoka nje. Je, hizi impact ambazo tunazionyesha ni jambo ambalo linaweza kuzingatiwa kwa muda huu au la? Jukumu letu ni kuendelea kuweka vitabu vyetu wazi, na lakini pale ambapo tunatakiwa kujiongeza labda na promotion cha hapa na pale tunafanya.
Wadau wa mawasiliano na uchumi nao wakaeleza umuhimu wa tozo na changamoto zake.
Madhara yake ni kwamba kwanza, kwa makampuni ya simu yenyewe faida itapungua, kwa sababu idadi kubwa kupungua kwa ndani ya muda mfupi, hivyo inaashiria wazi kwamba mapato yao ya mwaka na faida yao itapungua. Lakini kwa serikali ina maana kodi nayo itapungua, kiasi ambacho walikuwa wanakikusanya kama kodi kutokana na hii miamala, basi itakuwa nayo imepungua. Lakini kwa wananchi ina maana wamepata fedha katika njia zisizokuwa salama, na wengine huenda wakawa wameibiwa au wamepoteza fedha zao kwa sababu wametumia njia ambazo sio salama katika kuhamisha hizi fedha.
Kwanza nadhani wangeweza, kama ni kuongeza asilimia, basi wangeweka asilimia 1, maximum 2. Ni kweli kila mwananchi angeona kuna ongezeko, lakini lisingekuwa lina madhara kama ambayo tunaiona sasa hivi. Achana na hiyo asilimia 1 au 2, lakini bado ningetoa ripoti pesa iliyopatikana mwezi huu inaenda kufanya nini, na wananchi wakione. Wananchi, hata ripoti ya Twaweza imeonyesha hivyo, wakionyeshwa kitu gani kinafanyika kutokana na pesa iliyokusanywa kutoka kwao, uwezekano wa kulalamika ni mdogo. Lakini tulichokifanya kwamba pesa zinachukuliwa, tunapewa ripoti ambazo wengi wanaona kama hawaelewi hizo pesa zinaenda wapi, kwa sababu tumechukua hela za Uviko tumeambia zinaenda kwenye shule, na tunaambia hela hizi hizi za tozo zinaenda kwenye shule, shule zenyewe hatujui ni zipi.
Wiki moja iliyopita, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba alisema tozo ni muhimu kwa taifa, lina majukumu mengi ya msingi ambayo kila Mtanzania anatakiwa kuyabeba, na tangu zianzishwe mwaka 2021-2022 zimekuwa msaada mkubwa kuchochea maendeleo kupitia miradi mbalimbali inayotekelezwa hapa nchini. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.